Mtazamaji wa Bongo Headlines, mbele yako ni kikosi cha Young Africans kikiwa kinapasha misuli hapa kwenye uwanja wa KMC kwa ajili ya mchezo ambao utachezwa tarehe 26 kati ya Young Africans dhidi ya Safari. Lakini wachezaji wanaonekana hapa ni kupitia wale ambao wamesajiliwa. Humphrey Chikola naye anaonekana katika kikosi hiki cha wazee wa kijani na njano, wana wa Jangwani, Young Africans, mabingwa wa msimu 2024 2025. Hii ni maandalizi kuelekea katika 2025 2026 mashindano ya NBC Premier League, na hizi ni nyakati za sajili na zile sajili za Young Africans basi zipo hapa zikiendelea kujinoanoa kuelekea kwenye mchezo ambao utachezwa tarehe 26 hapa hapa kwenye uwanja huu wa KMC Complex. Hapa ndipo mazoezi yanapofanyika ya kupasha misuli. Vijana wanaonekana wa Young Africans katika madaraja tofauti tofauti, yani vile vikosi vya vijana pamoja na wachezaji wale ambao wamesajiliwa na Young Africans. Siku ya jana walitangazwa Humphrey Chikora kutokea Tabora United amejiunga na Young Africans hivi sasa. Kwa hiyo kwa sasa Humphrey Chikora ni kijani na njano, ni mwana wa Jangwani, ni Young Africans. Hapa ndipo mazoezi yanapoendelea uwanja wa KMC. Hii ni Bongo Headlines na nyuma ya kamera yupo Medadus Mandoro ambaye anahakikisha picha hizi unazipata vizuri kabisa. Unazipata vizuri kabisa kutokea hapa uwanja wa KMC. Mimi naitwa Dickson George na hii inaitwa Bongo Headlines. Kikubwa subscribe pamoja na kubonyeza alama ya kengele ili uwe wa kwanza kupata taarifa hizi za kimichezo ambazo tunakuletea mara kwa mara hapa Tanzania bara, na pamoja na michezo mingine ambayo inaendelea nje ya mipaka ya Tanzania bara. Hiki ndo kituo cha habari za kimichezo ambacho kinakuhabarisha mara kwa mara. Hakikisha una subscribe pamoja na kushare video zetu ili uwe mwanafamilia wa Bongo Headlines upate taarifa za kimichezo kama hizi. Mbele yako ni kikosi cha Young Africans ambacho kipo hapa uwanja wa KMC Complex kinafanya mazoezi ya kupasha misuli kuelekea kwenye mchezo. Timu ya Young Africans tunakumbuka ipo katika kipindi cha usajili na timu hii imeshafanya sajili ya wachezaji kadhaa na wamekwisha kutangazwa katika timu hiyo kwamba wameshajiunga na kikosi cha Young Africans kuelekea msimu wa 2025 2026. Ambaye mpaka sasa ameshatangazwa kwenye kikosi hiki cha Young Africans ni Bala Conte. Bala Conte tayari ameshatangazwa akitokea kule CX Flaxin, amejiunga na Young Africans. Lakini mbali na Bala Conte ameshatangazwa pia siku ya jana akatangazwa mchezaji kutokea Tabora United Humphrey Shikola akijiunga na Young Africans. Hivi sasa ni kijani na njano. Hao ndio wachezaji ambao mpaka hivi sasa Young Africans wamewatambulisha kupitia kurasa zao za mitandao ya kijamii. Yuko hapa KMC wakiendelea kupasha misuli kuelekea kwenye mchezo huo wa tarehe 26 dhidi ya Safari Lager. Lakini Young Africans sio hivyo tu, bado anahusishwa na sajili nyingi ambazo anatarajia kuzifanya. Vyombo vya habari vinazungumza kwamba Young Africans huenda akamsajili beki kutokea Wekundu wa Msimbazi, beki na aliyekuwa captain na beki wa Wekundu wa Msimbazi, beki ya kushoto Mohamed Hussein Zimbwe Junior akiwa kama mwandamizi wa kikosi cha Wekundu wa Msimbazi. Ameshawaaga Wekundu wa Msimbazi na inasemekana huenda akawa ni kijani na njano akaelekea kwenye viwanja vya Jangwani kwa ajili ya kuweza kukamilisha ile squad ya kwenda kupambana katika msimu wa 2025 2026. Lakini pia Young Africans anahusishwa na wachezaji tofauti tofauti akiwemo mchezaji kutokea kule South Africa anaitwa Boyeli Andre. Andre Boyeli pia anahusishwa kuwa anaweza akajiunga na Young Africans, bado mazungumzo yanaendelea mpaka hivi sasa. Lakini ukiachana na Andre Boyeli bado kuna wachezaji wengine ambao wanahusishwa na Young Africans mpaka hivi sasa. Wachezaji gani ambao wanahusishwa na Young Africans, ingawa bado Young Africans wenyewe bado hajatuwekea wazi kuwa wachezaji hao wameshajiunga na Young Africans, ila tukumbuke Ali Shabani Kamwe akiwa kama afisa habari wa klabu ya Young Africans na msemaji wa klabu hiyo alituarifu kwamba ikifika tarehe 20 basi wataanza kuwaambia watazamaji na kuwaambia wafuatiliaji wa klabu hiyo, wanachama na mashabiki kwamba Sajili zile walizozifanya wataziweka wazi, lakini mpaka hivi sasa ni Balla Conte ndio ameshawekwa wazi, Afley Chokora naye amewekwa wazi kwamba ni kijani na njano. Mbali na hapo, sajili nyingine ambazo zinahusika ni hiyo ya Mohamed Hussein, lakini wengine pia wanagusia kuhusu Elie Mpanzu, huenda akajiunga na vijana hawa wa Young Africans, wazee wa kijani na njano, wana kutoka Jangwani, Dar es Salaam Young Africans.
Wakati ule ilikuwa inasemwa kwamba alikuwa anakuja kusinya kwenye klabu ya Yanga. Basi msimu ukamalizika, Ngoma akivaa jezi nyekundu na nyeupe. Na msimu huu basi Yanga ni kama amelipa kisasi baada ya dili kukamilika la Balla Conte kujiunga na klabu ya Yanga. Vipi ninavyozungumza na wewe, ni mazoezi ya klabu ya Yanga wakijiandaa kabisa kuelekea kwenye mchezo maalum. Yanga ni mabingwa mara 31, lakini pia mabingwa mara 4 mtawalia kwenye mashindano. Balla Conte hapa hayupo, hajaonekana mpaka sasa, lakini kwa mbali Chikola anaonekana anafanya vitu vyake, lakini nilikuwa nakuzungumzia story ya Balla Conte na huyo nyuma hapa amenogesha ni Ali Shabani Kamwe mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, anasema kazi yetu ni ngumu sana, lakini kazi yetu ni nzuri sana kwa mbali kabisa, kwa mbali, yani kwa mbali unaweza kushuhudia. Uzuri ni kwamba mtazamaji unaweza kuona ni sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kimejaza wachezaji wengi wa kikosi cha pili, kwa kuwa baadhi ya wachezaji nyota wapo kwenye timu ya taifa wakijiandaa na mashindano ya CHAN, lakini ni ukweli usiokuwa na siri yoyote. Nilikuwa nakusimulia kuhusiana na kinachoendelea kwenye kikosi cha Yanga. Tayari nasema pia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe JR Zimbwe Junior ni miongoni mwa majina makubwa ambayo yanahusishwa kwa karibu na klabu ya Yanga. Ukiacha Vivo pia kuwa inasemwa top striker kutoka Ivory Coast pia anahusishwa na wachezaji wengineo wengi wengi mno. Jina linalosubiriwa kwa hamu na mashauku na wanachama wa klabu ya Yanga ni wakati wa kumuona Balla Conte, Tshabalala kuwa na wengineo wakiwa kwenye klabu ya Yanga. Basi msimu ukamalizika, Ngoma akivaa jezi nyekundu na nyeupe. Na msimu huu basi Yanga ni kama amelipa kisasi baada ya dili kukamilika la Balla Conte kujiunga na klabu ya Yanga. Vipi ninavyozungumza na wewe, ni mazoezi ya klabu ya Yanga wakijiandaa kabisa kuelekea kwenye mchezo maalum. Yanga ni mabingwa mara 31, lakini pia mabingwa mara 4 mtawalia kwenye mashindano. Balla Conte hapa hayupo, hajaonekana mpaka sasa, lakini kwa mbali Chikola anaonekana anafanya vitu vyake, lakini nilikuwa nakuzungumzia story ya Balla Conte na huyo nyuma hapa amenogesha ni Ali Shabani Kamwe mkuu wa idara ya habari na mawasiliano, anasema kazi yetu ni ngumu sana, lakini kazi yetu ni nzuri sana kwa mbali kabisa, kwa mbali, yani kwa mbali unaweza kushuhudia. Uzuri ni kwamba mtazamaji unaweza kuona ni sehemu ya kikosi cha Yanga ambacho kimejaza wachezaji wengi wa kikosi cha pili, kwa kuwa baadhi ya wachezaji nyota wapo kwenye timu ya taifa wakijiandaa na mashindano ya CHAN, lakini ni ukweli usiokuwa na siri yoyote. Nilikuwa nakusimulia kuhusiana na kinachoendelea kwenye kikosi cha Yanga. Tayari nasema pia Mohamed Hussein Tshabalala Zimbwe JR Zimbwe Junior ni miongoni mwa majina makubwa ambayo yanahusishwa kwa karibu na klabu ya Yanga. Ukiacha Vivo pia kuwa inasemwa top striker kutoka Ivory Coast pia anahusishwa na wachezaji wengineo wengi wengi mno. Jina linalosubiriwa kwa hamu na mashauku na wanachama wa klabu ya Yanga ni wakati wa kumuona Balla Conte, Tshabalala kuwa na wengineo wakiwa kwenye.